Sabri Zamil Almendhry.
Mara nyingi mimi naeleza hapa kuhusu masala ya vizazi. Ulama wa tarikhi karibu wameafikiana katika hilo, pamoja na kwamba hakuna nasun sarih ya kueleza asili ya matabaka, na wala si vibaya, kwa sababu mengi yanaelezwa kutoka kwa Bani Israili kwamba asili ya wanadamu baada ya gharika kuu yatoka kwa watu watatu: Ham, Sam na Ham na Yafith. Na hii ni darasa ndefu sana. Hawa ni watoto wa Nuh, mmoja akiitwa Sam. Sam wengine wanamuita Shem. Kwenye vitabu huko, kwenye Biblia wapi utakuta Shem ndio Sam. Yeye ndiye baba wa Waarabu na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi uzao wao na Waarabu umetoka pamoja, ni ndugu. Sawa, ndugu vipi? Kwa sababu Ibrahim amezaa watoto wawili, Ishaq, yani Ismail ambaye mamake ni Mkibti. Ismail mamake ni Mkibti, lakini babake ni Ibrahim. Mamake tu nani Ismail? Ha? Mamake ni Hajar ambaye alikuwa ni suria wake, mjakazi wake, ndio mamake Ismail. Alikuwa ni Mkibti, Mwafrika wa Misri. Unafahamu? Ishaq mama yake ni Sara, aliyetokana ni mke wake, sasa aliyetokana huko na Nabiullah Ibrahim. Sasa Ishaq ndio kamzaa Yakubu ambaye ndio Israil. Ismaili katika uzao wake ndio kuna Adnani mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wote hawa wanatoka kwa Sam, Sam ibn Nuh. Na pia wengine wanaoingiza wanasema katika watu wanaoingia kwenye kabila katika watoto wa Sam ni Mafursi. Baadhi yao wanasema, wengine wanasema hapana, Mafursi hawaingii hapo. Wengine wanaingiza Akrad, Makurdi. Lakini kuwa Mayahudi na Waarabu watoka kwenye mzizi mmoja, wote watoka kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sawa? Lakini hawa wakawa Mayahudi, hawa wakawa Waarabu. Vipi? Maelezo marefu. Kwani kabila naye anazianzisha, lugha naye anazianzisha, maelezo marefu. Ham ndiye amewazaa wengi katika watu weusi wa Afrika na nje ya Afrika. Sawa? Ham ambaye ndio baba wa Nimrod, Namrud. Sawa, katika uzao wake Kush. Sawa? Put, kuna mtoto Put. Na wengi katika makabila makubwa makubwa, zile mbari kuu kutoka kwa Ham. Kwa hiyo Waafrika wengi, Wahindi watokana na Ham. Si Wahindi wote, lakini asilimia kubwa ya Wahindi watoka kwa Ham, ni ndugu. Kadhalika Yafith. Yafith ndio uzao wa wazungu wengi, wazungu wa mashariki, wazungu wa magharibi na Waturuki wa kale, Machina hao na mataifa mengine, pamoja na Yajuj wa Majuj watokana na Yafith. Jafet wanamuita Jafet. Kwa hiyo wale ni katika uzao wa nani? Wa Nuh. Jafet kutoka kwa Nuh alayhi salatu wassalam, wakiwemo Yajuj wa Majuj. Yajuj ni watu, fahamu, habari zao ni ndefu, na watu wameishi katika maeneo tofauti tofauti, lakini vita, njaa, majanga mbalimbali kama vile ukame, nini, mafuriko, matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano na vitu kama vinahamisha watu wakawa wanasambaa katika maeneo mbalimbali mpaka dunia ikasambaa namna hiyo. Na watu wameathiriwa zaidi na mazingira. Sasa mbona watu wote kutoka mahali pamoja, wengine hawako hivyo, wengine mazingira na vyakula, hali ya hewa ni katika vitu vyenye athari kubwa kwa mwanadamu. Haya ameeleza kwa kirefu sana al-Imam Ibn Khaldun katika mukaddima wake, kwa sababu baadhi ya vitabu au wana wa Israeli wamekusudia makusudi kupotosha. Wao wanahesabu kwamba watu weusi asili yao ni laana. Kwenye Taurati, kwenye Biblia iko hiyo kwamba hii ni laana, wewe kuwa mweusi ni laana. Laana umelaniwa watoto wa Ham kwa sababu unazozieleza ziko wamezitaja, lakini si sababu za msingi.
Ni ubaguzi tu umeuingiza pale. Kwa hiyo kilichotokea, mazingira watu walioishi na vyakula wanavyokula vinasababisha watu kuwa katika hali na ashkali tofauti. Na hilo si kwa muda wa miaka 10 wala 40 wala 100 wala 200. Ni athari inakwenda kwa muda mrefu, watu wanabadilika. Umefahamu? Na watu wametawanyika katika ulimwengu. Hivyo walivyotawanyika kwa kutaka Allah, zikaja lugha tofauti kwa kutaka Allah, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Katika aya na alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kutofautiana rangi zao na lugha zao. Hii ni kashani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna lugha nyingi zimekufa zikachipuka lugha nyingine. Lugha zinakufa tu baada ya miaka 2000 lugha hii haipo tena, imekuja lugha nyingine. Unafahamu? Lakini jawabu ni kuwa wana wa Israeli kwa maana Mayahudi na Waarabu ni uzao mmoja na watu wote ni ndugu. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Bas, enyi watu, hakika sisi tumeumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kisha tukawawekeni katika mbari kuu tofauti tofauti na makabila ili mjuane, ili mjuane.